Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ninaamini tuna upendo, tuna amani na tunaishi katika matumaini kwa Kristo Yesu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa maana ni siku yetu leo ya tatu. Mkutano wetu umeanza tarehe 23, 24 na leo itakuwa ni siku ya tarehe 25 jioni. Kwa hiyo niombe uendelee kutuombea sana, kwa sababu bado tunahitaji Mungu atembee mwenyewe kuwatembelea watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii ya leo ni siku muhimu sana na ya thamani mno. Tunaendelea kukukumbusha ndugu rafiki, ndugu yetu popote ulipo, bado tuna uhitaji. Tuna uhitaji wa fedha kwa ajili ya kuendelea kukamilisha bajeti inayohitajika ya mkutano huu. Na tunajua ikisha kukamilika tutarudi hapa hapa kukushukuru tena kwa namna ulivyofanya. Lakini endelea kutuombea ili kila eneo ambalo lina mapungufu lifanikiwe. Nimesema tangu siku ile ya juzi na jana kwamba inawezekana wewe ni daraja la kwangu na mimi ni daraja la kwako. Kwa sababu hiyo tunafanya kazi ya mtu mmoja lakini kwa kusaidiana. Wewe unaweza kutupeleka na sisi tunafanya, kwa kuwa wote tunafanya kazi ya Mungu Mfalme katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako. Endelea pia kutufuatilia kwenye Promova TV, lakini bado kuna Ushindi TV. Tutakuwa tunakuletea matukio tofauti tofauti hapa Kigoma, hapa Kasulu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wale ambao wamewahi kuishi Kasulu, Makele, wameishi Nyarugusu, wameishi Lugufu, wameishi Mtabila, wameishi Kanembwa, wameishi na maeneo mengine, Mtendeli na kadhalika. Wewe ni mtu wa thamani, unayajua mazingira ya huku. Kwa hiyo hebu tusaidiane kufanya kazi ya Mungu. Mungu aguse maisha yako, akuonyeshe jinsi ambavyo unayafahamu maisha ya huku, na uwe sababu ya baraka kuhakikisha Mungu anawafikia watu wa huku. Na Mungu alikuleta huku kwa bahati, sio kwa bahati mbaya, kwa kusudi maalum, na amekupeleka huko kama Yusufu ili uwasaidie ndugu zako. Kwa hiyo usinyamaze kimya. Hii ni fursa yako adhimu na ambayo Mungu atajua ulikuwa na kusudi maalum kukupeleka kule uliko sasa. Amen. Namba zetu unaweza ukatumia namba zifuatazo. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557 au 255 755 377 899, 899, 255 755 377 899. Basi majina yatakayotakiwa kuonekana ni Daniel Anthony Kitua. Lakini wale ambao wana access ya kutumia Western Union au MoneyGram, jina langu mimi ni Daniel Anthony Kitua, ni Anthony yenye TH, Anthony yenye TH Kitua, Daniel Anthony Kitua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nchi niko Tanzania. Mungu akubariki sana. Sasa naomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu la leo. Tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema kwa nini watu wengi hawafikii hatima zao walizokusudiwa na Mungu huko duniani. Hiyo ndicho kichwa chetu mama. Tuombe kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu la leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu mpendwa. Mungu mbariki, amekuwa baraka kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya kuyasikia na kuyatimiza mapenzi yako Mungu. Naomba utusaidie, tupe roho ya kuelewana na neno lako katika jina la Yesu, Amen. Haleluya. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 31 mpaka 32. Biblia inasema Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru ya Ukaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Tunaambiwa Tera akafa katika Harani, maana yake hakufikia ile hatima yake. Hatima yake ilikuwa ni kufika katika nchi ya Kanani, lakini hakufika, aliishia hapa Harani. Kwa nini aliishia Harani? Kulikuwa kuna mambo yaliyomchelewesha. Unajua kuna vitu vingine vinakuja vikiwa vina sura ya uzuri, lakini vimebeba hila ya kukuchelewesha. Shetani unajua ana akili nyingi, ndio maana anaitwa Ibilisi. Ibilisi ni kiumbe kinachotambaa ambacho unashangaa kimeshafika na kinatimiza makusudi yake. Ndio shetani alivyo, anaitwa nyoka. Nyoka hatembei kwa miguu minne akaonekana, anatembea kwa tumbo kiasi cha kwamba usipotarajia ananyanyuka, mnakuwa tayari mko sawa naye. Kuna wale nyoka wanaopatikana katika mapori ya Tabora wanaitwa black mamba, au kwa lugha ya Kiafrika huku kwetu Tabora tunayaita koboko. Black mamba. Kwa nini ni black mamba? Kwa sababu mdomo wake kule ndani ni kweusi. Kwa hiyo ndio maana ule weusi wa kule ndani unaonesha ile sumu ilivyo ya uovu na ilivyo mbaya. Huyu nyoka akikugonga lazima kwanza uanguke chini. Alafu ukisimama huwezi ukatembea hatua 10, kila kitu kimesizi. Ni nyoka mwenye sumu hatari. Kwa hiyo shetani naye ana sumu hatari. Anaweza akaleta sumu ikasababisha uparalyze katika kila eneo. Anaweza akakuletea kitu ukageuka ukakifuata hicho ukaacha lile lililokuwa ni kusudi la Mungu. Mtumishi wa Mungu Tera akaacha kusudi la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeamua viumbe vyote vitakavyoishi. Ulikusudiwa na Mungu uishi Mungu anavyotaka. Ulikusudiwa na Mungu uishi Mungu anavyotaka. Hujachagua wewe uishi maisha gani. Kwa hiyo tunaposema natimiza mapenzi ya Mungu ni kufanya kile ambacho Mungu alikusudia nikiishi. Kwa hiyo Tera yeye akaishi maisha ya kwake, hakutaka kuishi maisha ya Mungu. Kuna vitu vilimpumbaza akili yake, kuna vitu vilimlewesha, kuna vitu vilisimama kumzuia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Mungu kwetu sisi ni mtawala mkuu, mtawala mkuu. Na kwa sababu ni mtawala mkuu, yeye naye alidelegate authority kwetu, na sisi akatufanya watawala katika ardhi, katika nchi huku duniani. Akadelegate authority, akatupa sehemu ya milki yake. Sisi ni watawala chini yake. Hatutawali kwa mapenzi yetu, tunatawala katika ile sovereignty power ya Mungu, katika ile ukuu na uwezo wake Mungu. Sisi tunatawala hapo, tunafanya kile ambacho Mungu anafanya. Biblia inasema Yesu akasema maneno haya, hakufanya chochote alichofanya isipokuwa kila alichokifanya ni kila alichomuona Baba anafanya. Huu ni mfano wa kuigwa. Hatukusudiwi tufanye tunayoyataka, tulikusudiwa tufanye ambayo Mungu aliyafanya, tufanye kile ambacho Mungu alikifanya. Ndio maana tulipoumbwa katika kitabu cha Mwanzo 1:26 tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya katika mfano wake Mungu, tunafanya katika sura ya Mungu, lakini sio sura yetu, ni sura ya Mungu. Kwa hiyo uhalisia anao yeye, sisi ni sehemu ya ule uhalisia wa kwake. Tumepewa mamlaka hiyo, tunaweza na sisi kufanya kama yeye, lakini sio yeye. Hatuwezi kuwa kama yeye, tunaweza tukafanya kama yeye, hatuwezi kuwa yeye. Sikiliza mtu wa Mungu, katika jambo lolote ulilopewa kufanya, unafanya kama yeye, lakini ufanyi ukiwa yeye. Yeye ni yeye na sisi kama yeye. Sisi ni sura yake, ni mfano wake, lakini sisi sio yeye. Sisi tunafanya aliyoyataka sisi yeye tufanye. Yesu anasema hakufanya chochote isipokuwa kile alimuona baba yake ameyafanya. Ndio maana akasema katika Zaburi ya 115:16, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Katika ile Zaburi ya 8 mstari wa 6 asema mwanadamu alitawaza katika kazi za mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu alipewa afanye kazi na wajibu. Kwa hiyo katika kufanya kazi, lakini tulipewa wajibu. Wajibu ni kile kitu ni lazima ufanye, uwe unataka ama hutaki. Sasa katika ule wajibu ambao tumepewa na Mungu, ndio ndani ya huo wajibu kuna hatima, Ndani ya huo wajibu kumebeba hatima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliplace kila kitu katika hatima yako. Katika hatima yako ndio kuna utajiri, katika hatima yako ndio kuna mafanikio, katika hatima yako ndio kuna kila kitu ambacho ulikusudiwa uwe nacho. Lakini hatima yako haiwezi kufikiwa kama utajiepusha na wajibu. Wajibu ni kitu ambacho ni lazima kifanyikie. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo wajibu wa mwanadamu ilikuwa ni kumfanyia Mungu ibada. Huo ni wajibu. Kwa hiyo kumfanyia Mungu ibada ni wajibu. Watu wengi wanashindwa kufika kwenye hatima kwa sababu hawako tayari kumfanyia Mungu ibada. Hawako tayari kumfanyia Mungu ibada. Lakini pia hawako tayari kufanya ile kazi waliokusudiwa kufanya. Kufanya ile kazi, wajibu wa kufanya kama Mungu anavyotaka. Mungu ili akupe majibu yaliyo sahihi, unapaswa ufanye kama anavyotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatima yako ndiyo kusudio la Mungu kukuumba. Hatima yako ndiyo kusudio la Mungu. Ulikuja kutimiza mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Kwa hiyo kusudio kubwa la Mungu kwa mtu limebeba mapenzi yake Mungu, lakini limebeba kwa mwanadamu mafanikio yako yote, mafanikio ya kibinafsi, limebeba furaha yako, limebeba amani yako, limebeba utoshelevu wako. Na Mungu hakutaka tuishi kwa majuto. Mtu aliyefikia kusudio, aliyefikia hatima, majuto sio sehemu yake. Majuto sio sehemu yake. Mtu yoyote aliyefikia hatima yake, majuto sio sehemu yake. Huwezi ukafikia hatima alafu ukawa na majuto. Huwezi ukafikia hatima alafu ukawa na majuto. Sio kitu cha rahisi. Sio kitu cha rahisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 6 mstari wa 8, ile sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo naliposema, nitume mimi, nitume mimi. Haleluya, haleluya. Isaya alikuwa ni mtoto wa kikuhani huyu, lakini muda wote pamoja na kwamba alikuwa nabii, alikuwa hajamuona Mungu. Lakini Biblia inasema mwaka wa kutawala kwake na mfalme Uzia alimuona Mungu. Kwa hiyo alipomuona Mungu ndipo akasikia sauti. Sauti anasema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? Sikiliza, maana yake ni nini? Kabla ya mimi na wewe kuingia tumboni kwa mama yetu, kuna wito tulioitiwa kuja kutekeleza huku, na wito huo ndio tunaoita hatima. Kabla ya mimi na wewe kuingia kwenye tumbo la mama yetu, tulikuwa tuna wito ambao tumetumwa kuja kuufanya. Na Isaya alikuwa amesahau. Ni kweli alianza kwenda njiani, lakini yeye inawezekana alifika Harani akawa amesimama. Kuna furaha, kuna aina ya makundi, kuna namna ya watu walikuwa wamekaa hapo. Kwa hiyo akakaa hapo akasahau kuendelea. Ndipo alipomuona Bwana akasema, ole wangu mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa kwenye watu wenye midomo michafu. Sikiliza, miongoni mwa mambo yanayosababisha watu wasifikie hatima zao, aina ya marafiki ulio nao, aina ya watu unaotembea nao, aina ya mazungumzo unayoongea, aina ya vitu unavyofanya vinaweza kuwa sababu ya kukukatisha tamaa na kuzuia destination yako kufika ukomo wake. Leo mimi nataka nikwambie, umeitwa kwenda Kanani, sio kuishia Harani. Harani inawezekana ni mahali ambapo unapenda kupiga umbea, mahali unapokwenda kucheza drafti, mahali unapokwenda kupiga uongo. Inawezekana wewe umekusudiwa ufanye mambo makubwa, lakini umekuwa chawa. Kazi yako kutembea pembeni ya mtu mwenye hela, unaacha kufanya kazi kwa bidii. Sikiliza, Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Hizi ni baadhi ya sababu zinazosababisha watu wasifike kwenye hatima zao. Nimwombe Mungu kwa ajili yako akubariki, afungue macho yako kama alivyofungua ya Isaya, mpaka akasema nitume mimi Bwana. Mungu akachoma kinywa chake kwa kaa la moto, akaondoa uchafu, akatakasa kinywa kile ili kiwe safi. Mungu na atakase maisha yako. Inawezekana umekuwa umekamatwa na tamaa za uzinzi na uasherati na uchafu na wizi. Mungu akubariki na abadilishe mfumo wa maisha yako. Umeitwa kufanikiwa, mtu wa Mungu. Inuka, kwa maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja nawe. Inuka ukaitende. Imeandikwa katika Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Mungu akubariki sana. Nataka niongee na watu wanaotaka kumpa Bwana wa Yesu Kristo maisha yao. Nifuatishe maneno yasema, Mungu Baba Mwenyezi, kama Isaya nimeketi katika baraza la watu wenye mizaha, na watu wenye maneno machafu, na kwa sababu hiyo nimechafuliwa na mimi nikaacha mwelekeo. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Nifanye kuwa mshindi, nafungua macho yangu yaone hatima katika jina la Yesu. Amen. Mungu amekwisha kukuokoa. Tembea kifua mbele, fuata kanisa linalofundisha wokovu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa nataka kuomba Mungu afungue macho yako kama alivyofungua ya Isaya, lakini pia Mungu akupe akili za kuitendea kazi hatima yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu, ninambariki kwa jina la Yesu. Ninaamuru afunguliwe milango ya baraka, afunguliwe milango ya heshima, afunguliwe kufanikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Basi Mungu akubariki sana. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Tunahitaji pia utushauri. Lakini endelea kuombea mkutano jioni saa 10 tunaanza mkutano, saa 9:30 mpaka saa 1 usiku tutakuwa tunaendelea na mkutano. Leo ni siku ya tatu, semina imepamba moto, watu wanaokoka, watu wanaponywa, matendo makuu ya Mungu yanaishi na Mungu anatembelea watu. Usisahau na usiache kufuatilia taarifa nyingine zinazopita kwenye TV yako, kwenye YouTube yetu, kwa maana tunaendelea kurekodi matukio na mengine tutakuwa tunakuletea live ili upate uvionjo, uone thamani ya pesa yako, wale ambao Mungu amewapa neema ya kutuchangia. Mungu akubariki sana na Mungu akupe neema zaidi na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen.